Ya Marsabit inashuhudia utulivu wa amani wakati huu kutokana na jitihada za wazee wa eneo hilo. Wazee hao ambao ni mabalozi wa amani wamewatuliza wakazi na kupunguza uhasama uliokuwa ukiripotiwa. Mwandishi wetu wa Marsabit Michael Kwena amezungumza na wazee hao na kuandaa makala ya mabalozi wa amani wa Marsabit.
Miaka 3 iliyopita, Marsabit ilikuwa ni kitovu cha mapigano ya kikabila kutokana na uhasama uliokuwepo. Leo kaunti hii ni tulivu, biashara, masomo sawia na shughuli zingine zikiendelea kama kawaida. Haya yote yamewezeshwa na juhudi za mabalozi wa amani. Mabalozi hawa wakiwa ni wazee kutoka jamii za kaunti hii. Adan Chukulisa ni miongoni mwa mabalozi hao.
So tukaona maana umuhimu ya amani, tukasema mpaka tupate amani, tusimame imara, tulete Marsabit to its glory. So we decided to sacrifice our life. Tunatembea usiku, tunaenda mpaka Kenya Ethiopia border, mahali inaitwa Dilo, wanaenda huko Dukana, Gas, wapi, Kargi, wakikozana na pande hii ya Loyangalani, everywhere in this county.
Mwenyekiti wa kamati hiyo ya mabalozi wa amani, Sora Guyo Huka, anatoa wito kwa waliofurushwa na machafuko kurejea nyumbani na kuendeleza maisha yao upya.
Ninaomba sasa wote wale ambao walikuwa wamehama kutoka kaunti letu kwa sababu ya ukosefu wa amani na wakaenda kufanya investment sehemu zingine, na waomba sasa kuna usalama, sasa kuna utulivu, sasa kuna matumaini kaunti letu kurudi kama zamani. Tafadhalini murudi nyumbani, mfanye investment nyumbani, kwa sababu wanasemanga East West home is best, na wao ndio ambao wataleta maendeleo na kubadilisha hali ya maisha ya sehemu zetu ya kaunti ya Marsabit.
Anasema kwamba ili kukomesha mizozo ya Marsabit, wafugaji wanapaswa kufunzwa shughuli za kilimo kutokana na kuwepo kwa ardhi kubwa jimboni hapa.
Ile sehemu ambao kuna mchanga iko na rutuba situmike, na zingine hata ziongezwe, borehole zingine ziongezwe, alafu watu wetu wafunzwe ukulima.
Matamshi yake yakioana na Adan Chukulisa anayewashauri vijana kuingilia biashara ili kujikimu badala ya kujihusisha na uhalifu unaoweza kusambaratisha amani hapa Marsabit.
Ingie kwa entrepreneur, kwa ingia biashara ndio waweze kuchange life, waanze the outdated culture, ile culture ya kuua na kuiba mali, tumeanza kuwafunza hawa. Kwa hivyo pia waanze kusoma, waanze shule ya Zongombaru na watoto tuweze kueneza waanze kusoma.
Kamishna wa Marsabit James Kamau amekuwa akisisitiza haja waliotoroka Marsabit wakati wa machafuko kurejea nyumbani, akisema usalama umeimarishwa wakati huu.
Business men and professionals to come back and invest here in our county rather than investing in other regions. And to do it, we must assure them that there is adequate security.
Wakati wa sherehe za mashujaa mwaka huu, gavana wa Marsabit Mahmud Ali aliwaomba maafisa wa usalama kupambana na uhalifu ambao huyumbisha amani na usalama wa kaunti.